Lenzi.
Bwana, tukio la kutisha kabisa, la kusikitisha, tukio
La kutisha na kusikitisha.
linalovuta hisia za kusikitisha kabisa. Tukio lililoanzia hapa hapa kwetu East Africa Radio, East Africa TV na kuenea kwingineko. Kijana yule Jumanne Juma, umri wa miaka 26, mkazi wa mtaa wa Kimara B wilayani Ubungo hapa mkoani Dar es Salaam. Taarifa zinadai ameuawa na watu waliokuwa akiwafanyia kazi nyumbani kwa kule nyumbani kwa bosi kule, na taarifa zinasemekana ya kwamba alichoma moto na petroli usiku wa Januari 23.
Okay. Jana tarehe 20 ngapi?
Jana 27, leo 28.
Kwa hiyo ni usiku kuamkia.
Wa kuamkia Januari 23. Ehe. Sasa mabosi wa huyu kijana walidai kwamba amewaibia kiasi cha shilingi 200,000 kwenye mkoba alipoenda kudai malipo yake.
Bana. Hii ni moja tukio Samu ambalo nimeliona sio tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini kati niko zangu hapa piga piga maandalizi na nini, nilipokea simu kutoka kwa mmoja wa raia.
Sawa eh?
So naelewa vizuri eh? Pokea ile simu bwana, huku bwana 1 2 3, umeona eh? Na ni moja ya tukio ambalo limevuta hisia za watu wengi sana juu ya huyu kijana ambaye amepigwa kiberiti, amechomwa moto kwa tuhuma za kwamba
Ameiba.
ameiba. Sawa bwana eh? Sasa lenzi inamulika hili kwa kina kuweza kufahamu ukweli uko vipi, kwa sababu unajua wananchi ndio wamekuwa wakizungumza kule mtaani kwamba bwana, hili tukio inaonekana kama sivyo ndivyo na uhalisia unaozungumzwa.
Kabisa.
Sawa bwana, yani kwamba unajua wanasema kule mtaani wananchi ndio wanajua tabia za Samson. Wanasema hivyo.
Ni kweli.
Kwa maana Samson ni mtu wa namna gani? Watazungumza kule. Kwa Samson tunamuona anaingia anatoka, tujue atafanya kazi gani huyu bwana. Inakuwaje? Sasa wananchi inaonekana kuja juu kwenye tukio hili baada ya huyu kijana kufariki kutokana na hicho ambacho kimetokea. Sawa bwana eh?
Kabisa.
Sasa tumsikie mwanamke, mke wa huyo kijana ambaye amefariki. Umemtaja hapo anaitwa?
Huyu kijana jina lake, huyu kijana bwana anaitwa Jumanne Juma.
Ana miaka mingapi?
26 tu.
Bado kijana sana.
Sasa tukio la mume wake.
Anasimulia juu ya tukio hilo la mume wake.
Na watoto wawili. Kabla ya tukio, siku hiyo tulikuwa tumepumzika usiku. Tumepumzika na mume wangu mida ya saa 3 kuelekea saa 4. Alikuja kijana mmoja akagonga mlango. Alipogonga ule mlango mimi nikatoka nikafungua. Baada ya kufungua nikamkuta ni kijana, akaniuliza J4 yupo? Nikamwambia ndio, namba niitie. Kuna mgeni wako hapo nje. J akatoka akaongea na huyo kijana, huyo kijana akaambia Bonge anakuita huku nje. Wakatoka nje ambaye ni eneo la barabarani. Baada ya kutoka, walivyotoka wakawa wamesimama pale na huyo Bonge wakawa wanaongea ongea. Baada ya kuongea akarudi ndani. Nikamwambia je, unaelekea wapi? Maana alirudi ndani kuchukua simu. Nikamwambia je, unaelekea wapi? Akaniambia naenda kazini, kuna kazi naenda kuifanya, wale ni mabosi zangu. Nikamwambia sawa, mabosi zako ndio. Kwa hiyo yeye akatoka nje. Alipotoka nje akaondoka na ile bajaji, kwa bajaji nyeusi. Ndivyo na mimi nilivyotoka kuchungulia. Nikaingia zangu ndani. Nilipoingia ndani moyo wangu mimi haukuwa unajipa imani. Nikachukua simu tena nikampigia simu, nikamwambia je, unaelekea wapi? Akaniambia nakuja, niko na nani na mabosi zangu. Nikamwambia unaelekea wapi? Alinijibu tu niko na mabosi zangu, naenda kuna kazi naenda kufanya. Nikamjibu sawa, akaondoka. Nimekaa tena dakika 2, moyo wangu hauna amani, yani yule haina amani unajua. Napiga simu zaidi ya mara 10 simu haipokelewi. Zaidi ya mara 10 simu haipokelewi.
Nikarudi ndani, nikaa nimejipumzisha pale ndani. Nimerudishia mlango, nimejipumzisha huku naangalia nini? TV, nimekaa zangu. Ghafla pale nilipojipumzisha mlango unagongwa. Katoka nje, akaa yuko mdogo wangu yule kule na mkaka mmoja hivi anaitwa Chuga. Akaniambia, mbona tumekutana na Jay, Jay kaungua. Kaambia kaungua? Ndio kaungua huku miguuni na huku mwilini anatembea uchi wa mnyama. Nikamwambia we, hebu acheni masiara. Ndio elewe kama mtu umepagawa unatoka nje, uelewe. Natoka nje nakutana na wale vijana waliokuja kumchukua mume wangu mimi. Nikatoka. Nilipokutana nao wenyewe wananiuliza mumeo yuko wapi? Yaani wananiuliza kwa ujasiri, mume wako yuko wapi? Najua niliwaangalia nikabidi niwaulize, yani nyie mnaniuliza mimi mume wangu yuko wapi? Napaswa mimi ndo niulize nyie mume wangu mmempeleka wapi? Huyo bonge ndo akadiriki kuniambia, je, tumefanyaje? Je, tumemchoma moto katoroka. Kaambia mmemchoma moto, ndo ile kuhamaki pale, tukaanza kushikana shikana, tukaanza kugombana, watu wakatokea wakajazana, tulivutana vutana mpaka maeneo ya duka pale. Tulipofika yale maeneo ya duka pale, watu wakaanza kujazana, tukakaa mida kidogo hivi, kuna binti alitokea ambaye inasemekana ni mke wake, ila kiukweli sidhani kama ni mke wake. Akatokea pale, tukamwambia dada, nilimuuliza tu dada, umepata wapi ujasiri wa kufanyeni hivyo? Akajibu mwenyewe, yani kwa ujasiri, nimemwagia mafuta na ni petroli, tukamlipua na kiberiti ambacho kiberiti huyo bonge alikuwepo nacho. Kiukweli yani nilikaa nilimwangalia sana, maana nilikuwa nishapigizana kelele kuanzia mwanzo mpaka huko mwisho, yani nimepigizana kelele kwa nguvu zikawa zimeisha, nimekaa pembeni. Ghafla akaja bodaboda akasema, Mama Ikram ndo nani? Nikamwambia ndo mimi hapa. Akaniambia tumeagizwa na mume wako Jumanne, je tukufuate twende hospitali alipo. Yani pale kidogo ndo nikapata ahueni wa kupumua, kujua sehemu alipo, ndo nikatoka nikaelekea hospitali Kimara. Da, sema kweli jinsi nilivyomkuta, kwa binadamu yoyote yule mwenye uchungu na chaki yoyote yule, na kwa mfano yani tuseme ndo angekuwepo huku watu wakamwona jinsi alivyoungua, sidhani kama wale watuhumiwa wangetoka salama eneo hili kwa jinsi walivyomuunguza. Unajua kaungua, kaungua sana. Kitenge nilichojifunga mimi ndo kitenge ambacho nilichomfunika mume wangu siku ya tukio. Kitenge hichi hichi ndo nimekitumia mimi leo hii kujifunga, na ndo kinachozidi kunipa nguvu mpaka sasa hivi. Maana nimelia mpaka mbavu zinauma. Sasa muda mwingine unajikuta tunaumia, watuhumiwa wako huko, hatuelewi kinachoendelea mpaka sasa.
Mume wako alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anajishughulisha na kazi mbalimbali, alikuwa anafanya usafi, anabeba taka. Yaani mwanaume ambaye anajishughulisha na ni mwanaume mpambanaji, sema kweli. Yaani kuondoka yeye ameacha pengo kubwa sana upande wangu, ukizingatia na watoto wawili, na mtoto wa kiume na wa kike. Na mimi sina kazi ninayofanya, sijishughulishi na chochote. Huoni kuwa ameniachia pengo mpaka hapa nilipo.
Kufuatia tukio hili, unatamani sasa serikali ifanye nini?
Haki itokee, tunahitaji haki. Tujue, yani wale waliofanya wanatakiwa wajue wenyewe cha kufanya, na wale wanaowajibika kule serikalini wawajibike, wajue mimi nitaishi vipi na familia yangu, na kuanzia mazishi ya mume wangu mpaka mwisho wenyewe wanatakiwa wawajibike, na haki ya mume wangu itendeke kwa wale waliofanya hivyo, wote wapate haki zao.
Kwa waliofanya hilo tukio, wakati wanakuuliza mara ya pili mume wako yuko wapi baada ya kumchukua, walisema kwa nini wamchukua mume wako?
Tuliwauliza, akadiriki kusema kuwa aliiba pochi. Huyo mwanaume alinijibu ameiba pochi. Yule mwanamke alidiriki kuniambia ameiba hela shilingi 200,000 na mkoba shilingi 100,000. Ila yule mwanaume aliniambia ameiba tu pochi, iPad, iPhone na vitu vingine.
Kwa historia unavyomfahamu mume wako, labda kumewahi kuwa na historia, labda kuna kitu kimepotea au kuna mtu yoyote alishawahi kukuambia labda kuna kitu kimepotea na mume wako anahusika?
Panasema kweli, je, mwanaume mmoja mstaarabu sana, hajawahi kumwibia mtu yoyote yule, yani hawezi kwanza, anaanzaje? Hajawahi. Anafanya kazi nyumba nyingi sana, Anajituma, wengine wanamwachia funguo, anawashikia nyumba zao, mabosi wanamwamini, kwa hana sifa hizo.
Kwa hiyo bwana, huyo ni Helen, mke wa J marehemu. Huyo anaitwa Helen Marik.
Nasikitisha sana hiki.
Sasa kisa bana, kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo, huyu kijana amekuwa akifanya shughuli mbalimbali ambazo zinamuingizia kipato kuendesha familia yake. Baadhi ya majirani ambao walikuwa wakifanyiwa shughuli zao na J,
Yaani ni wale vijana wanatusaidiaga kazi.
kazi fulani fulani, na unajua akai hapo kwa ukihitaji labda kufuliwa nguo.
Anakuwa hakai hapo. Sisi wenyewe tunao, sisi tunao pale nyumbani. Mimi na mmoja afu na huyu mwingine anakujaga kwa jirani yangu. Akifika yani achagui, yani kazi kazi, mtu ni kazi. Ila huyo mwingine sio mara moja, sio mara mbili. Nimemwacha na nimeondoka. Unakuta siku narudi na ratiba ya kusoma habari. Namwacha.
Anafanya kazi zake.
Lakini sasa mtu asomjua pengine anaweza akadhani namna alivyo.
Sasa bana, majirani ambao wamezungumzia kuhusiana na swala hili una haya ya kusema.
Mimi ni kama mama kwa mimi mfano hapa nina zaidi ya miaka 23. Mimi Jumanne namjua karibu mwaka wa 8 huu. Maana amekuja akiwa mdogo, hana mke, ni kijana mtoto mdogo tu. Maana Jumanne si mkubwa hivyo. Ni kijana mwenye miaka kama 26 hivi 25. Ndio amekuja hapa, ni yeye anajifanyia tu kazi zake za, yani ukimtuma kazi yoyote yeye anafanya. Ehe. Siku hiyo ya tukio ilikuwa saa 6, mimi nikiwa sebuleni najiandaa kwenda kulala. Nasikia kelele. Sasa kwanza mimi pia ni mjumbe msaidizi. Niliposikia zile kelele nikawa na kama nachungulia hivi kwa kutokea nje, kutoka kwenye ukuta. Sasa nikasikia wamemuua. Ile tukio ndo ile sauti nikasikia sauti ya shemeji yake anaitwa Latifa. Nikasema ngoja nitoke. Nikatoka, nikafungua geti, nikawa nakuja polepole nateremka. Naona watu ni wengi. Sasa kidogo nasikia mmemuua mme wangu, mmemuua mme wangu. Ndo sasa nikapata nguvu, yani napata na hamaki, hofu. Nikafika pale, kuna nini? Yule kaka anajieleza tu vizuri, wale watu wanajieleza tu, watu nimewakuta watatu. Huyo kijana bodaboda kaigamia tu bodaboda yake, alikuwa yeye hazungumzi chochote. Waliokuwa wanazungumza ni mtu mke na mtu mume, na hasa mkaka mbonge mbonge hivi na mdada mweupe. Nikamuuliza kwani kina nini? Maana yule mkaka kama wanamsukuma sukuma sasa, maana watu wamepata taharuki. Mdada mke wake analia, mmeniulia mme wangu, mme wangu yuko wapi? Mmeondoka naye nyie. Sasa nikauliza kwani kimetokea nini? Wakasema J4 walikuja hapa hawa hawa mida ya saa 4. J4 alikuwa amelala, wakagonga mlango, mke akaamka akasema vipi? Tunasema tunamtaka Jumanne. Jumanne akasema Jumanne unaitwa huku nje. Jumanne alivyotoka hivi akasema mabosi wangu, akarudi ndani akavaa akatoka nao, wamekuja na bajaji. Wako wawili. Wakaondoka. Kuondoka wakaenda. Baada kama masaa mawili ndio sasa hiyo saa 6 sasa. Mimi ndio wakati huo ndio sasa nasikia wamerudi tena na hiyo bajaji. Kumbe hiyo mimi sana waona ndio mara ya pili wamerudi. Haya. Ehe, mimi sasa nikauliza kwani nyie mna shida gani? Kuna nini? Jumanne mwizi. Nikamwambia unasemaje mwizi? Kwanza nyie mnatokea wapi? Wakaanza kuelekeza. Maana sisi hatuwajui wale ni wageni mahali hapa. Na hiyo nyumba wanaokaa haina miezi 3 toka imejengwa. Ehe. Basi wakanini ndio akaanza kujieleza ule kaka. Mimi kaiba ndani. Kaambia kaiba ndani kwanza Joyce kwako amefikaje? Ni mfanyakazi wetu. Mfanyakazi wetu Ehe, imekuwaje? Ameiba laki, mimi ni kwenye pochi akatoa simu. Kwenye pochi niko na 450,000. Nikatoa 330,000, nimebaki 230,000 na nimekatoa 300,000 na 130,000, nimebaki 220,000. Ndio ambazo sizioni sasa. Zimeibiwa. Kumeibiwa iPad na simu. Nikamwambia kwa hiyo mkafanyaje?
Tulipokuja kumchukua hapa tukaenda kule tukamchoma. Kwanza maana ukimuuliza, ukimpiga piga anasema yeye ameiba. Tukimwambia twende huko ulikoiba anakataa. Nikamwambia sasa mlikuwa wenyewe mna shida gani? Yaani manake hapa mmekuja kufanya nini? Tumekuja kuwapa taarifa kwamba kwanza tunamtaka Juma, manake atakuwa labda huko ndani, lakini Juma tumeshamchoma sisi. Hivyo tumeshamchoma, lakini sasa tunafikiri yuko huku. Manake lengo lenu nyinyi nini? Tuje tumalizie dawa mwizi sikumchoma. Nikamwambia nyie, huyu mtoto sisi tunaye miaka mingi, imekuwaje? Yuko wapi? Sasa hapo ndo tukapata taharuki. Sasa hatuelewi Juma. Sasa na yule mwanamke aliyekuwa naye akasema mimi ndo nilimtuma mafuta ya taa, mimi ndo nimetuma petroli. Yule aliyetuma petroli, mimi ndo nimetuma petroli. Tumeleta petroli, Juma kweli tumemchoma. Lakini karuka ukuta kakimbia. Yaani hapo sasa tumeshapata taharuki kidogo, kaja kijana. Hiyo sasa mila sisi tunavozongana zongana ndio mpaka wanaanza kujielezea. Sasa watu wameshasikia, wamepata hofu, sasa wanataka kuwadhuru, wameshaona na nyele tukio sasa walilofanya sasa ni baya. Sasa kidogo kaja kaka boda boda akasema nyie hapa ndio kwa Jumanne? Tukasema ndio. Akasema Jumanne nimembeba mimi, nimempeleka hospitali, nimempeleka kwanza kituo cha polisi Temboni, sasa hivi yuko Kimara hospitali. Basi mi ili kama umama hivyo akawa yule mke wake, tukaingia kwenye bodaboda. Mimi maana ile boda, unajua bodaboda zaidi ya nini, basi tukaingia tukaondoka. Kufika kule kiukweli Juma wamemchoma, wamemuunguza mtoto wa watu. Hakuna, yani hadi nywele zimeungua. Manake nywele imekuwa kama ina rangi ya njano njano, manake ameungua. Yani hakuna Juma sehemu ambapo ukimuona, japo mimi nilipewa ruhusa ya kumpiga picha. Picha kwa kweli ukiangalia uangalie mara mbili. Juma mwenyewe nikamuuliza, Juma imetokea nini? Akaniambia mama, kwa pale alikuwa anazungumza vizuri. Akasema mama, mimi sijafanya kitu chochote. Mimi kwanza leo ilikuwa siku yangu ya kupewa mshahara. Ndio maana walivyoniamsha mimi sikuwa na neno, nikaenda nikijua kwamba labda leo wanakuja kunipa, japo ilikuwa ndio usiku mwingi, lakini ile nyumba ambayo sina wasiwasi. Nikamwambia wale watu mmewajuaje? Kuwe kuja kugundua ni wale watu. Ile pia ni nyumba ambazo hapa kuna mtu ana nyumba karibu 5 za wapangaji. Humo ndani kuna apartment. Kwa hiyo huyo kijana mwenye hizo nyumba ndo alimuunganisha hapo. Kwa maana hiyo sisi yani kwa maana hiyo Juma hawakumfanyia kitu kizuri kwa kweli. Juma wamemuonea tu na wamempa adhabu kubwa sana. Wameacha watoto wadogo, mke. Yani kwa kweli hata sisi ambaye mtaani hapa hakuna nyumba ambayo hajafanya kazi. Ukimtuma Juma chochote wakati wowote, mimi kwanza sijawahi kumsikia Juma akisema amechoka. Ukimtuma au hataki, atakwambia mama nina kazi kidogo nitakuja, na atakuja kweli. Juma sasa hivi kwanza hivyo alivyo hivyo alivyo amefariki. Hapo alipo Juma analinda nyumba nzima ya mtu ambao yule ni kueleza mwanzo kwamba alikuwa anahama. Ana funguo za hiyo nyumba. Maana huyo aliyenunua, fikiri ya mtu aliyemhamisha amemwachia nyumba, na yule aliyenunua pia akamwachia hiyo nyumba. Akasema kwamba yeye aiendelee kumlinda mpaka manake yule mtu hakai hapa, hayuko ndani ya nchi. Kwa maana hiyo wametumiza. Alafu bado tunaona kama vile mambo haendi sawa. Kwa sababu tunapata wasiwasi. Kama jana zililetwa barua kule hospitali. Zile hospitali kule hospitali mpaka daktari alizikataa kwamba hazina muhuri wa mahakama. Sasa sijui kitu gani kinataka kutokea hapa. Sisi tuna wasiwasi kama vile haki haitatendeka. Tunaomba serikali iingilie kati kuangalia swala hili.
Umeona kisa eh?
Najua wapo ndugu yao hawezi kurudi, lakini wanaomba haki tu.
Kwa hiyo
Haki hairudishi chochote, lakini inatia moyo yani kwamba imetendeka, kwa sababu sipo ili itendeke.
walau itendeke. Sasa bana, EATV tulitafuta jeshi la polisi kwa ajili ya kufahamu undani wa hili tukio na hatua zilizochukuliwa, lakini bwana, jitihada za kuwapata jeshi la polisi zilishindikana. Unajua jeshi la polisi sasa hivi wako busy kiasi. Kwa ambacho kipo ni kwamba ofisi ya mtaa, serikali ya mtaa, tuliwapata ofisi ya serikali ya mtaa pale.
Na kuna masuala ambayo wakatufahamisha kuhusiana na tuhuma za huyu kijana na wanachofahamu wao kama ofisi ya serikali ya mtaa.
Kwa ndio hivyo, kwa serikali za mtaa na wao walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na tukio hili. Nikawa na kiongozi pia akieleza kwamba ni kweli tukio limetokea mtaani kwao, lakini huyu kijana alikuwa wa aina gani na hatua baadhi zilizochukuliwa.
Ndio.
Kiongozi wa serikali ya mtaa anazungumza haya.
Hili tukio ni kweli, tukio limetokea kwenye mtaa. Nikatuma polisi jamii wangu, walienda eneo na kweli wakakuta kuna tukio lilitokea, na tukawasiliana na polisi, na polisi walifika eneo la tukio, na wale ambao walikuwa wanatuhumiwa kufanya hilo tukio wakachukuliwa na polisi. Kwa mpaka sasa hivi watuhumiwa wako chini ya polisi na upelelezi unaendelea.
Hiyo ni serikali, uongozi wa serikali ya mtaa. Kumbuka uongozi wa mtaa umeingia mwaka jana tu mwezi wa 11. Ndio hivyo.
Lakini kuna mambo mengi ya kujifunza hapo kwenye hapa sasa najitoa kwenye tukio husika, natamani tufikirie nje ya boksi. Jana nilikuwa nasoma comment moja kwenye ukurasa wa Instagram East Africa TV kwenye taarifa ilipopostiwa. Mtu mmoja alisema ina maana kijana pengine hakupiga kelele, hakuna jirani aliyesikia chochote. Unajua moto unachanganya mjomba, au pengine alizibwa mdomo. Maswali alikuwa mengi sana huyo jamaa amejiuliza kwenye ukurasa wa Instagram, lakini inatufundisha kwamba pamoja na yote watu kuwa makini, kwa sababu kama wale watu walitoka mbio kuendelea kumfukuzia. Ukimsikiliza dada mke wa marehemu anasimulia, mke wa marehemu anasema walikuja wakamgongea mpaka nyumbani, sio mtu mmoja. Kwa hiyo walikuwa ni watu kuanzia wawili watatu.
Ni mobu.
Sasa wale watu wawili watatu kwenye kumshambulia kwanza, wewe ni mwizi, wewe ni mwizi. Hakuna jirani mwingine aliyesikia ka attention na nini kinachoendelea.
Labda. Lakini pia hiyo pia hizo zinaitwa hypothesis. Yaani ni mabunio ambayo mtu anaweza kujiuliza. Lakini vile vile vipi kama nyumba ilikuwa ina fence? Vipi kama iko ndani ndani? Cha pili, vipi kama walimziba mdomo kama unavyosema? Cha tatu, hawa ni watu ambao walijipanga. Unajua kwenda kumchukua mtu na bajaji ndani umeshanunua petroli. Sawa eh? Manake umejipanga kwa namna moja ama nyingine kwa lolote. Hii haikuwa ile kitu wanajeshi wanaita don attack. Halikuwa shambulizi la ghafla. Hii ni shambulizi la ili shambulizi la kupanga kabisa.
Au waga wanaishi nayo tu.
Unakumbuka yule mwandishi wa habari aliyeuawa mpaka leo hajajulikana hata viungo viko wapi? Kama Khashoggi, Jamal Khashoggi, Jamal Khashoggi, of course.
Jamal Khashoggi.
Wale watu waliokwenda kufanya yale mauaji walijipanga.
Sasa wale mbali wameenda.
Unaona? Sasa kinachotokea ni kwamba licha haya yote lazima ujue mtu yote aliyejipanga na wewe ambaye haujajipanga. Unajua kwa mujibu wa taarifa, huyu ni mtu ambaye anakwenda kwa mabosi zake. Unapoenda kwa bosi wako unanyanyua simu, haubebi panga, haubebi kitu cha kwenda kusema kwamba nitajitetea. Sawa eh? Kuna jinsi unajipa moyo kwamba hapa bana mimi nakwenda huku, huku nimeitiwa kazi, nimeitiwa mshahara wangu. Kinachoonekana. Kwa hiyo hayo maswali yanaweza kujibiwa na maswali ya watu waliojipanga. Nakwambia watu wamejipanga kwa sababu ndani huwezi kukaa na petroli kirahisi rahisi. Yaani watu waliofanya tukio hawakwenda kununua mafuta ya taa kisa.
Amina hatujui, unaweza kukuta baba mmoja mkanunue kimbia. Ndio tunasema haya yote tunayojiuliza tunalisubiri sana jeshi la polisi itatusaidia taarifa kwamba watuhumiwa wako wapi, watuhumiwa mpaka tukio linatokea ilikuwaje, kwa sababu kwa simulizi ninazozipata Huenda kwamba kijana wakati wa kupambania uhai wake alizungumza hizi simulizi tunazozipata.
Litoe nani?
Sababu mbali na yeye nani alizungumza? Watuhumiwa. Swali ni mengi sana.
Watuhumiwa nadhani pia watuhumiwa lile wenge la kwenda kumwambia mke wake, unajua pia ukisha nini damu ya mtu inakuwa hata kama haijatoka inakuumiza kidogo. Kwenda tumemchoma, kwa mujibu wa mke wake sema yeye tumemchoma moto.
Mtuhumiwa
Sasa ndio hivyo.
na yuko wapi? Kwa mimi mmoja anasema kwa sababu dawa ya mwizi ni nini?
Lakini kama ambavyo mimi nasema kila siku, tatizo la afya ya akili ni kubwa sana. Watu wanafanya mambo
Au sio? Ushaanza. Au sio afya ya akili? So nini? Subiria tu sheria itachukua mkondo wake.
mimi naona hii ni afya ya akili, kwa sababu kama haujui ya kwamba hiki ninachokifanya kitaleta madhara, unajua afya ya akili ni kutojua kwamba
Hamna. Yaani wao walichukulia tu kama ambavyo huko mtaani wanasemaga mwizi umemkamata tutamchoma.
chome moto.
Sasa wao pengine walikuwa